Kwenye maisha yako, unapokuwa hauna kitu, kuwa makini sana. Na unapokuwa umefanikiwa kupata kitu, kuwa makini sana. Yaani, kwenye maisha yetu ambayo tunaishi, kuna kipindi shida hutuingiza katika shida zaidi. Yaani, shida inaweza ikakuingiza kwenye shida zaidi. Yamkini una shida ya kupata mtoto, yamkini una shida ya kupata mali, yamkini una shida ya kupata kazi, yamkini una shida ya kupata mwanaume. Kwa hiyo shida yako yoyote ile inaweza ikakuingiza katika shida zaidi. Kwa hiyo unapokuwa na shida na kitu chochote kile, kuwa makini. Kuna watu wengine wamekuwa wachawi kwa sababu ya shida walizokuwa nazo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kuwa mchawi hata kama ulikuwa hautaki uchawi. Yaani muda mwingine unaweza ukawa umefanikiwa, alafu baada ya kufanikiwa unaangukia kuwa mtu mchawi. Na muda mwingine unaweza ukawa unatafuta mali. Unapokuwa unatafuta mali unajikuta umeangukia umekuwa mchawi kwa sababu tu ya shida ya kutafuta mali. Na kuna watu wengine kwa sababu unatafuta mchumba unakuta umeangukia umekuwa mchawi kwa sababu tu unatafuta mchumba. Kwa hiyo katika maisha yako kuwa makini sana na nyakati ambazo unazipitia kwenye maisha yako. Kwa mfano unakuta wewe una shida, labda una shida mume wako anasumbua. Sasa ngoja nikupe kisa cha rafiki yangu mmoja. Huyu alikuwa ni brother yangu. Kwa sasa brother yangu wakati yeye anajitafuta na anatafuta awe na hela. Kwa hiyo akaanza kuwa na kazi. Alipokuwa na kazi, alikuwa anasimulia mwenyewe. Alipokuwa na kazi, mara ghafla akaanza kufanya, alikuwa bodaboda yeye. Baada ya kuwa bodaboda akamwambia, bwana, kwenye bodaboda humu ili uwe vizuri ni lazima uende kwa mtaalamu. Ngoja tu nikakupeleke kwa mtaalamu. Kaenda kampeleka. Baada ya kurudi akajikuta biashara zake zinakwenda vizuri zaidi baada ya kwenda huko kwa mganga. Baada ya muda akaanza kuwa na biashara ya kuuza, kupasulisha mbao. Akawa anapasulisha mbao anapata hela. Sasa baada ya muda akajikuta anatamani kufanikiwa zaidi, akaenda kwa mganga mwingine. Alivyoenda kwa huyo mganga alishuka huko bondeni ilikuwa. Walipofika kule wakaenda mpaka sehemu moja hivi. Wakakutana na yule mzee, yule mzee akampa dawa. Akasema dawa unapokuwa unaongea na mtu unaitafuna. Unapotafuna afu unamwambia kitu unachotaka anakupatia. Kwa hiyo alipofika akakaja akawa anatafuna, anaongea, basi anatatuliwa shida zake alizokuwa ana shida nazo. Kama mtu amefungwa jela, basi